Ni siku nyingine nzuri msikilizaji, ninakukaribisha katika matangazo haya yanayokujia moja kwa moja kutoka hapa mjini Bonn, na kwa niaba ya wengine wote utakuwa nami, jina langu ni Sylvia Mwehozi.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Rashid Chilumba. Kwanza lakini habari kwa ufupi. Marekani inapanga kutuma msaada mwingine wa kijeshi kwa Ukraine kuisaidia katika vita. Rais wa Peru aliondolewa madarakani siku ya Jumatano amefikishwa mahakamani hapo jana. Na Tanzania leo inaadhimisha miaka 61 ya uhuru wa iliyokuwa Tanganyika. Habari kamili. Washington. Marekani itatuma msaada ziada wa kijeshi wa dola milioni 275 kwa Ukraine unaojumuisha shehena kubwa ya vilipuzi na mifumo mamboleo ya kubaini na kudungua ndege zisizo na rubani. Hayo yameelezwa na maafisa wa Marekani waliodokeza kwamba msaada huo ambao ni mdogo ikilinganishwa na iliyotangulia utapeleka karibu makombora 80,000 ya masafa mafupi pamoja na kiwango ambacho hakikutajwa cha maroketi ya mfumo wa HIMARS. Msaada huu unatumwa katika wakati wataalamu wa masuala ya vita wametabiri kwa mapigano na mashambulizi kwenye vita nchini Ukraine yatapungua kutokana na msimu wa baridi. Urusi imeendelea kufanya hujuma kwa kuilenga miundombinu muhimu nchini Ukraine na mataifa ya magharibi yanatafuta njia za kuendelea kuisaidia serikali mjini Kiev kudhibiti zana za kivita za Urusi ikiwemo ndege zisizo na rubani. Lima. Rais aliyeondolewa madarakani nchini Peru Pedro Castillo amefikishwa mahakamani jana Alhamis, siku moja baada ya kuvuliwa wadhifa wake na bunge la nchi hiyo kwa tuhuma za kufanya uasi na kuvunja katiba. Akiwa ameambatana na wakili wake, Castillo alijibu maswali machache mahakamani kuhusiana na mipango yake ya kulivunja bunge na kutawala kwa amri badala ya katiba. Kiongozi huyu wa zamani anashtakiwa kwa kile maafisa nchini Peru wamekitaja kwa uasi dhidi ya taasisi za dola. Castillo aliondolewa madarakani siku ya Jumatano kupitia kura ya kutokuwa na imani iliyopigwa bungeni saa chache baada ya kutangaza nia ya kulivunja bunge ili kumaliza mzozo wa kisiasa na kiuchumi unaolikabili taifa hilo la Amerika ya Kusini. Nafasi yake ilichukuliwa na makamu wa rais Dina Boluarte aliyeapishwa kuwa rais mpya wa Peru. Washington. Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken amesema anayo matumaini kwamba Finland na Sweden zitafunguliwa milango ya kujiunga na jumuiya ya kujihami NATO licha ya upinzani kutoka kwa Uturuki na Hungary. Baada ya kufanya mazungumzo na wenzake wa Finland na Sweden, Blinken amesema mataifa hayo mawili yameonyesha dhamira njema kuelekea kujiunga na NATO kwa kutoa msaada kwa Ukraine kupambana dhidi ya Urusi. Hadi sasa karibu wanachama wote 30 wa jumuiya ya NATO wameidhinisha maombi ya Finland na Sweden kujiunga na mfungamano huo wa kijeshi, uamuzi uliochochewa na hatua ya Urusi kuivamia Ukraine mnamo mwanzoni mwa mwaka huu. Hata hivyo, Uturuki na Hungary bado hazijaidhinisha maombi ya mataifa hayo mawili. Uturuki ndiyo yenye matakwa makubwa, ikiyatuhumu mataifa hayo mawili kulisaidia vuguvugu la kisiasa la Wakurdi ambalo serikali mjini Ankara imelipiga marufuku na inalizingatia kuwa kundi la kigaidi. Dar es Salaam. Tanzania leo inaadhimisha miaka 61 ya uhuru wa iliyokuwa Tanganyika ambao kupatikana kwake kulihitimisha enzi ya ukoloni wa Uingereza mnamo Desemba 9 mwaka 1961. Tanganyika ambayo mwaka mmoja baada ya uhuru ilitangazwa kwa jamhuri ilijiunga na iliyokuwa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar mwaka 1964 kuunda taifa jipya la Tanzania. Hii leo sherehe ambazo kwa kawaida hupamba maadhimisho ya siku ya uhuru zimefutwa baada ya rais wa nchi hiyo Samia Suluhu Hassan kuamuru fedha zilizotengwa kwa ajili ya dhifa na maonyesho ya kijeshi zitumike kujenga mabweni ya shule za wasichana. Gharama zilizokuwa zimepangwa kutumika ni dola za Kimarekani 445,000. Uamuzi kama huo wa kuzifuta sherehe za uhuru uliwahi pia kuchukuliwa mwaka 2015 na baadaye mwaka 2020 chini ya utawala wa rais wa zamani wa nchi hiyo John Magufuli. Naendelea kusikiliza taarifa habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Colombo.
Sri Lanka limeidhinisha bajeti ya taifa inayojumuisha mageuzi ya kuimarisha uwezo wa kifedha wa nchi hiyo katika wakati inapambana kujinasua na mzozo mbaya kabisa wa kiuchumi. Bajeti hiyo ya kiasi dola bilioni 15 itazifanyia mageuzi makubwa ya kampuni za biashara za serikali, kupunguza ruzuku ya umeme na kuongeza kodi ili kutanua wigo wa mapato ya serikali kama ilivyopendekezwa chini ya mpango wa uokozi wa shirika la fedha la kimataifa IMF. Bajeti hiyo pia imetenga karibu dola milioni 117 kuwasaidia wale walioathirika sana na mzozo wa kiuchumi. Sri Lanka imetumbukia kwenye msukosuko wa kiuchumi kufuatia ulimbikizaji wa deni la taifa na baadaye athari zilizoletwa na janga la virusi vya korona. Mamia kwa maelfu ya watu nchini humo wamepoteza ajira na biashara nyingi zimefilisika. Brussels. Umoja wa Ulaya umeridhia kuikaribisha Croatia kuwa mwanachama mpya wa kanda huru ya Schengen inayoruhusu raia kusafiri bila vikwazo miongoni mwa mataifa wanachama. Uamuzi huo umefikiwa wakati wa mkutano wa mawaziri wa mambo ya ndani wa nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya uliofanyika hadi jana jioni mjini Brussels. Taarifa za kukaribishwa kwa Croatia kujiunga na eneo huru la Schengen imetolewa na ofisi ya urais wa Umoja wa Ulaya chini ya mwenyekiti wa Jamhuri ya Czech. Kanda ya Schengen inayojumuisha nchi 26 ikiwemo 22 wanachama wa Umoja wa Ulaya pamoja na mataifa ya Iceland, Liechtenstein, Norway na Uswisi ilianzishwa mwaka 1985 kuwezesha shughuli za watu wa mataifa wanachama kufanya kazi bila vizuizi mipakani. Katika mkutano wa jana, Umoja wa Ulaya umekataa lakini maombi ya Romania na Bulgaria kujiunga na kanda hiyo kwa sababu za kiusalama. Kandanda. Timu za mataifa 8 zilizofuzu hatua ya robo fainali ya michuano ya kombe la dunia inayofanyika nchini Qatar zitaanza kujitupa uwanjani leo jioni kuwania nafasi ya kucheza nusu fainali. Vigogo wa soka wa Amerika ya Kusini, timu ya taifa ya Brazil itakutana na Croatia katika mchezo utakaopigwa saa 12 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Baadaye leo usiku kutakuwa na mtanange mwingine wa kukata na shoka ambapo Uholanzi itateremka dimbani kwa miadi na timu ya soka Argentina. Mechi nyingine mbili za robo fainali zitachezwa siku ya Jumamosi kwa kuzikutanisha Morocco ambayo ndio wawakilishi pekee wa bara la Afrika waliosalia kwenye michuano hiyo dhidi ya Ureno, huku England itakuwa na kibarua kigumu kuikabili Ufaransa. Na huo ndio mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW